Ni ushiriki wenu vijana wa Tanzania kwenye mambo yanayohusu vijana kwenye jumuiya yetu ya Afrika Mashariki, Jumuiya ya Maendeleo Kusini mwa Afrika, Umoja wa Afrika, Jumuiya ya Madola, lakini kule UN. Mnashiriki vipi vijana wa Tanzania? Ni nani wanaokwenda? Ninalolielewa, kuna NGO na taasisi ambazo zinapata ufadhili kwa watu wanaowafadhili, ndio wanaowezeshwa kwenda, lakini wakirudi wanapeleka mrejesho kwa nani? Vijana wa Tanzania mnasikia nini wanaporudi? Lakini mrejesho unatolewa kwa lugha gani? Lugha ya aliyetoa pesa au lugha yetu ya Tanzania, ili vijana muelewe? Hili nalo vijana mnatakiwa kukaa na kulifanyia kazi. Vinginevyo mnakubali kunyang'anywa haki zenu na kwamba hamjajipanga vyema na hamjui wapi mnaelekea. Pamoja na hayo, sera yenu ya maendeleo ya vijana ni ya muda mrefu ya mwaka 2007. Tangu wakati huo mpaka leo, mabadiliko makubwa yametokea nchini lakini pia duniani ambayo yameathiri sera yenu ya vijana. Sasa maswali yangu ni kwamba hivi vijana lini mlikaa mkaipitia sera yenu ya vijana mkatuambia serikali kwamba jamani, sera yetu ni ya muda mrefu na toka imetungwa haya hayakuwepo, lakini leo haya yapo, tunaomba ibadilishwe? Sijui waziri kama umepokea hilo. Waziri ananiambia wanaanza mapitio ya hiyo sera, na kwa maana hiyo ni serikali imewataka vijana leteni maoni yenu, lakini mlitakiwa wenyewe mkae na mlifanye hilo, mtuambie sera yetu inasema hivi, lakini mabadiliko ni haya na haya, tunaomba serikali sera yetu iwe na mwelekeo huu. Kwa mfano, sera ilipotungwa masuala ya mitandao haya yalikuwa hayajaendelea kama yalivyo sasa, lakini ukisoma sera hii leo hakuna maendeleo ya mitandao au mifumo ya